Kiswahili. Tunakueleza ama unatueleza pale maoni yako ni yapi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo tunaangazia pale mtazamaji. Na kuhusiana na swala hilo nzima, Mati umetueleza kwamba ni mtu anajifunika gubigubi, sio? Kwa hivyo mtazamaji, utatueleza mtu analia vipi.
Mhm. Aha.
Na hivyo basi tukiangazia pia nahau kwenye jahazi la Kiswahili leo tutaulizwa na kuuliza mtazamaji maana ya nikisema kwamba mtu anatoa lulu ama mtu anatoa gembe inamaanisha nini?
Aha. Mhm. Gembe, lulu.
Naam.
Aha. Bila shaka.
Na pia kulia ni kulia vipi?
Mhm.
Kwa sababu umesema mtu anajifunika gubigubi.
Na bila shaka hilo ni swali nzuri ambalo tumeulizwa na Daisy leo kwenye jahazi la Kiswahili, na mimi ningetaka kuona majibu ya watazamaji. Ati kusema ya kwamba mtu wakati ambapo tumesema kwamba kujifunika ni gubigubi, kulia ni unasema kama ni kulia hii ama ni vipi?
Naam. Vipi?
Utaweza kutuelezea pale mtazamaji, tukirejea kwenye swala hilo nzima. Kabla ya hayo, pia Daisy ametuelezea kuhusiana na lulu.
Naam.
Mhm.
Kutoa lulu ina maana gani na kutoa gembe ina maana gani?
Mhm. Aha, bila shaka Daisy ataweza kutufunza hilo. Lakini leo mtazamaji, kama kawaida, mimi niko na funzo. Leo kama kawaida huwa tunajifunza masuala mawili tu. Leo tukijifunza kidahizo kimoja na hata tukijifunza msemo mmoja. Leo tunaangazia msemo wa ana tabia ya kondoo. Ana tabia ya kondoo. Wakati fulani ambapo unaweza kuwa ukiambiwa na mtu, hey, na yule kijana huwa ana tabia ya kondoo. Sisi tunamuenzi sana kijana huyu kwa sababu ana tabia ya kondoo. Mke wangu ana tabia ya kondoo. Hujamtusi mtu Daisy. Unamaanisha ya kwamba mtu ambaye aliye na tabia ya kondoo inamaanisha ya kwamba ni mtu ambaye ni mpole. Hivyo basi ukitumia ule msemo pengine unasema kwamba huyu mtu ana tabia ya kondoo. Mfano nikitumia mfano na mpiga picha wangu Winzila ana tabia ya kondoo. Simaanishi ya kwamba unajua kondoo wakati mwingine kuna watu ambao hapo awali walikuwa wanasema kwamba kondoo ni mjinga.
Aha.
Mjinga kama kondoo. Sasa kondoo, na ndio maana mfano tukiingia kwenye Biblia Yesu aliitwa mwana kondoo kwa sababu alikuwa akona upole na vile vile aliweza kuwa akiwakomboa nani?
Naam.
Akitukomboa sisi. Hivyo basi mtazamaji, msemo wa siku ya leo ni ana tabia ya kondoo. Tunamaanisha kwamba ni mtu mpole. Na mfano katika sentensi tunasema kwamba aha, mama Hamisi anampenda Hamisi manake ana tabia ya kondoo, huwa hasumbui. Hivyo basi mtazamaji, unaweza kutumia neno hilo ama unaweza kutumia msemo huo kwenye swala hilo nzima. Wiki ijayo tutaweza kuwa tukiangazia pia masuala tofauti, na wiki ijayo tutaweza kuwa tukiangazia swala la aso hadhari ng'ombe. Aso hadhari ng'ombe, huo ni msemo. Tutakuwa tukifahamu msemo huo unasemaje wiki iliyopita ama wiki ijayo, tukiweza kuwa tukiangazia swala hilo msemo. Wiki iliyopita pia tuliangazia swala kama hili kwenye misemo, na hivyo basi mtazamaji, leo pia tutaweza kuwa tukiangazia kidahizo.
Naam.
Kumbuka kidahizo tulisema ni nini mtazamaji? Kidahizo ni yale maneno ambayo yanatumiwa tu kwa kawaida, lakini yana maana fulani, pengine anaweza kuwa ni kihisishi fulani, na vile vile mtazamaji tunaweza kuwa tukiitumia kwenye sentensi zetu ama kwenye lugha zetu za kila siku za Kiswahili.
Naam.
Na leo mtazamaji, tunaangazia kidahizo kinachofahamika kama alam. Alam, yani A A L A M, alam. Na sasa watoto wako nyumbani, wanafunzi wako nyumbani, wakati ambao tunasema alam, tunamaanisha kwamba huyu ni mtu ama ni mwenye ujuzi zaidi, ama tunaweza sema ni Mwenyezi Mungu. Tunaweza kumuita Mwenyezi Mungu alam, ama tukitaka kusema kama ni mtu fulani, tunasema kwamba huyu mtu ni mwerevu, tunaweza sema kwamba huyu mtu ni alam. Naam, samahani, samahani mtazamaji, samahani sana.
Samahani.
Aha, kunradhi.
Na tukifanya hivyo Martin, tunasema kwamba unapiga chafya. Pia ni nahau.
Naam, bila shaka.
Na hivyo basi mtazamaji, tuko hapa kuelimika na pia kuburudika pale na pia kukuarifu mengi zaidi ambayo yanaendelea mtazamaji. Na kwenye jahazi la Kiswahili tumeweza kuona kwamba sasa Martin ametueleza vizuri maneno ya alam, sio? Ukisema alam sasa inamaanisha kwamba mtu ni mwerevu.
Naam, na mfano katika sentensi naweza sema kwamba Allah ni alam.
Naam.
Mfano Allah, kwa dini ya Kiislamu wanamuita Mwenyezi Mungu Allah.
Naam.
Hivyo basi tunaweza sema kwamba Allah ni alam, ana ujuzi. Lakini kando na Mwenyezi Mungu, tukitumia kwenye masuala ama tukitumia neno hili kwenye Kiswahili cha kawaida ama mazungumzo ya kawaida, tunaweza sema na mtoto yule alam, inamaanisha kwamba mtoto yule ni mwerevu zaidi.
Naam, kweli kabisa. Na pia umetueleza mtu ukisema kwamba mtu ni ana tabia za kondoo ina maana gani sasa?
Mtu akiwa na tabia za Kondoo tunasema kwamba huyo ni mtu mpole. Mtu mpole.
Naam.
Hivyo basi, lakini kuna mtu hapa ambaye hapa na bwana Mwalimu Okello anasema kwamba samahani, naam, bila shaka kunradhi, anasema ya kwamba Martin, tabia, mtu mwenye tabia ya kondoo pia inaweza kumaanisha mtu mwenye tabia za kijingajinga.
Aha.
Huyo ni Mwalimu Okello, alikuwa mwalimu wa Kiswahili kule Magharibi. Ananieleza kwamba pia mtu ambaye ana tabia za kijingajinga ni tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye ana tabia ya kondoo, lakini pia ni mtu ambaye ni mpole.
Aha.
Mimi nilikuwa nataka kumaanisha hivyo.
Naam, kweli kabisa. Unajua kuna maneno mengine ambayo unatumia kwenye lugha ya Kiswahili, lakini mtu wa kawaida ataona ni kana kwamba unamtusi pale ama unamtania, kwa sababu tukisema mtu ana tabia ya kondoo, mara nyingi watu watasema ni kana kwamba unamtusi kwamba yeye ni mjinga, lakini kwa upande ule mwingine ina maana kwamba mtu ni mpole, yani mtu ambaye ananyenyekea, sio?
Naam. Naam.
Kwa hivyo tumejifunza maneno mengi pale. Tumetueleza alam inamaanisha kwamba mtu mwerevu, na pia mtu ambaye ana tabia za kondoo ni mtu ambaye ni mpole. Kwa upande ule mwingine pia tumeangazia nahau mtazamaji. Nimekuuliza mtu tukisema kwamba anatoa lulu na pia anatoa ngembe inamaanisha nini mtazamaji? Nambari yetu ya rafa ni 23655, ukurasa wetu wa Facebook ni Mzalendo TV, na tayari kuna wale ambao wametuma ujumbe pale. Shukran sana kwako Zawadi, ametuma ujumbe wake, anasema kwamba anatoka kule Uasin Gishu, anazungumza akisema kwamba kutoa lulu inamaanisha mtu ambaye anatoa maneno matamu. Shukran sana pia kwako, jina lake pale naona kwamba ni Hillary, anatazama runinga Mzalendo akitoka kule Mombasa, anasema kwamba kutoa lulu ni kutoa maneno ambayo ni ya faida sana kwa mtu. Shukran sana. Kwa mfano anasema kwamba ni kumshauri mtu. Shukran sana pia kwako Goodwin, anasema kwamba anatazama runinga Mzalendo akitoka kule Kitale. Shukran sana. Anasema kwamba kutoa gembe inamaanisha kupiga kelele. Shukran sana. Pia kwako pale jina lake ni Pius, anasema anatazama runinga Mzalendo akitoka kaunti ya Kiambu, anasema kwamba kutoa gembe inamaanisha kwamba mtu anapiga nduru. Shukran sana kwa kutuma ujumbe wako pale mtazamaji kwenye nambari yetu ya rafa ya 23655 na pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook Mzalendo TV. Dantes, shukran sana, anasema kwamba mtu analia. Umesema kwamba mtu anajifunika gubigubi, sio Martin? Hasa huyu anasema kwamba mtu analia kwikwikwi, ambayo sasa ni kweli kabisa mtazamaji. Na hivyo basi nitakueleza maana ya kutoa lulu mtazamaji.
Naam.
Kutoa lulu ni kutoa maneno yenye busara. Kwa mfano kwenye katuni ya siku ya leo kwenye gazeti la The Standard tumeweza kuona kuna mhusika mmoja pale wanaeleza kwamba akiwa kule hadharani anazungumza na watu kwenye jukwaa tofauti tofauti pale huwa anatoa lulu, lakini akiwa kule bungeni amenyamaza, na kunyamaza ni kufyata ulimi, sio Martin?
Naam.
Na kwa hivyo mtazamaji, kwenye nahau ya siku ya leo, kutoa lulu inamaanisha kutoa maneno yenye busara, lakini kutoa gembe ni kinyume cha kutoa lulu.
Naam.
Kutoa gembe ni kumaanisha kwamba unatoa maneno ambayo sio ya busara pale, unazungumza tu, yani hayana maana kabisa.
Una upiaro fulani.
Tofauti kidogo na upiaro, kutoa gembe ni kusema kwamba unazungumza tu pale, lakini maneno yako hayana maana zaidi kwa mtu. Kwa mfano, mtu angetaka umsaidie pale, umtolee maneno ya busara, lakini wewe unazungumza lakini haumsaidii kwa njia yoyote.
Naam.
Hivyo basi unatoa gembe.
Kwa hivyo mtu ambaye anatoa gembe ni mtu ambaye hawezi kutoa ushauri wa busara.
Kabisa.
Aha, nimesoma sana leo na bila shaka mtazamaji tunaweza kuangazia jumbe zako mbili kwa wale ambao wamezungumza nasi. Na hapa kuna mtu ambaye ako na mzaha sana, anafahamika kama Mumbi Maina kutoka kule Donholm.
Aha.
Anasema kwamba huwa tunasema kulia i i. Na jamani, huwa tunasema kwa sababu kuna wanafunzi ambao wanatazama pale, huwa tunasema kulia ni kwi kwi kwi.
Naam.
Na bila shaka kuna watu ambao wanauliza hapa kama Laban anauliza hapa kwi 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 ilitoka wapi? Kuongea kweli sijawahi kumsikia mtu akilia hivyo, lakini kumbuka mtazamaji, haya ni baadhi ya masuala ambayo tunaangazia.
Naam.
Thank you so much Sami Anderitu kutoka kule kaunti ya Murang'a, unasema kwamba kulia ni kwi kwi kwi. Aha, nimekuona pia hapa Papi, unasema kwamba unatazama kutoka kaunti ya Nairobi, eneo la Kasarani, unasema kwamba angalau nimesoma leo mengi kwenye Kiswahili. Aha, unasema kwamba kulia ni kwikwikwi. Huyu amefahamu. Wamboi, nimekuona kutoka kule kaunti ya Kirinyaga, unasema kwamba aha, Daisy atuelezee kutoa lulu ni nini. Anasema kwamba lulu, je, lulu ni mwangaza? Si tutaangazia swala hilo nzima. Anasema kwamba lulu nadhani ni mwangaza kulingana naye huyu kutoka kule kaunti ya Kirinyaga. Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Pengine Daisy, sijui kama uko na jumbe mbili kabla hatujatamatisha jahazi la Kiswahili.
Na kweli kabisa kwa upande wangu Kuna mtu pale jina lake ni Duncan anasema kwamba mtu kutoa lulu ni mtu ambaye anapendeza. Shukran sana. Anasema kwamba anatoka kule Eldoret. Shukran sana. Pia kuna yule ambaye ametuma ujumbe wake pale, hajafahamika kwamba ni nani. Anasema kwamba ni mtu ambaye ana tabia njema. Kwa mfano mtazamaji amezungumza pale kuhusiana na maneno ambayo tumetoa pale, ama nahau kutoa lulu, kutoa gembe. Shukran sana pia kwa kutuma ujumbe wako kwenye nambari yetu ya rafa na pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook Mzalendo TV. Kufikia hapo tunatamatisha Jahazi la Kiswahili.
Na mtazamaji, hayo ni baadhi ya masuala ambayo tumeangazia siku ya leo kwenye Jahazi la Kiswahili.